Shukuru kwa kunifikisha hapa, sio kwa uwezo wangu, ninajua ni wewe, si kwamba nimetenda mema ama nimefanya mazuri, ila kwa upendo wako ninajua ni wewe, si kwamba nimetenda mema ama nimefanya mazuri, ila kwa neema yako ninajua ni wewe, ni wewe.
Salem, Salem, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Ninaamini ya kwamba neema ya Mungu iko na wewe na inakuhifadhi hata sasa. Upo salama mahali popote ulipo, na huruma za Mungu zinaendelea kuongea juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Mahali popote ulipo, ninakukaribisha asubuhi ya leo. Ungana nami APOSTLE LUCIANA, the Voice of Solution, katika Morning Mercy asubuhi ya leo. Naamini kwa huruma za Mungu umeamshwa salama, ni kwa huruma za Mungu amekutunza na amekuamsha salama mahali popote ulipo. Nami nambariki Mungu kwa ajili ya maisha yako, na nawakaribisha tuungane pamoja katika maombi ya asubuhi, tukiitia huruma za Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji ushindi kwenye kila eneo la maisha. Tunahitaji kumwona Mungu, tunahitaji kuziona baraka, tunahitaji kuvushwa, tunahitaji kupiganiwa. Ndio maana Mungu anasema yeye anatuhurumia kila siku asubuhi, kila siku huruma zake zipo, kwa sababu anataka tutembee katika ushindi, tutembee katika neema, tutembee katika kibali, tutembee tukiona matokeo. Haleluya. Asubuhi ya leo tunapoenda kuomba maombi haya, naamini kabisa utatembea katika ushindi, utatembea katika kibali, utatembea katika utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza kutoka siku ya jana, siku ya Jumatatu, ya kwamba Mungu achipushe fimbo yangu na akomeshe matokeo. Mungu achipushe fimbo yako na akomeshe mashindano yote ambayo yanaonekana mahali pako pa kazi. Mungu achipushe fimbo yako na akomeshe mashindano. Mungu achipushe fimbo yako na akomeshe mashindano kwenye karama, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye ofisi yako, mahali popote pale ambapo Mungu amekuweka, basi Mungu achipushe fimbo yako. Ile neema iliyo ndani yako idhihirike ya kwamba Mungu amekuchagua katika hiyo nafasi. Ile neema ambayo ipo ndani yako ifunuliwe ya kwamba Mungu amekupenda na akakuweka kwenye hiyo nafasi. Fimbo yako ichipuke na itoe maua, fimbo yako ichipuke na itoe milozi, fimbo yako ichipuke, bidii yako ionekane. Mbingu zifunguke kwa ajili yako. Mahali popote ulipo, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo kwako wewe ambaye unaungana na mimi. Baba, katika jina la Yesu, ninakubariki kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameungana na mimi asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umesema siku hii ndio ambayo umeifanya wewe, nasi tutafurahi na kushangilia. Nakubariki Mungu kwa sababu kila mmoja ambaye ananifuatilia siku ya leo atafurahi na kushangilia, kwa sababu ni siku ambayo umefanya. Tutafurahi na kushangilia kwa ajili ya yale mema ambayo tunaenda kuyasikia, kwa ajili ya zile shuhuda tunaenda kuzipokea, kwa ajili ya zile taarifa nzuri ambazo watoto wako wataenda kuzisikia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unaweza, haujawahi kushindwa na hautakaa ushindwe, kwa sababu hauna historia ya kushindwa. Asante kwa neema nyingine ya uzima na kutuamsha salama tena. Asante kwa huyu ambaye ananifuatilia, ambaye Mungu umempa neema ya kuamka salama tena. Natambua Bwana yapo mapenzi yako natakiwa yatimie siku ya leo kwenye maisha yake. Baba, wacha huruma zako zikawe juu yake. Asante kwa sababu Mungu unaenda kuonekana. Asante kwa sababu Baba unaenda kujidhihirisha katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Tutatembea katika ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya.
Mungu chipusha fimbo yangu na ukomeshe mashindano. Mungu chipusha fimbo yangu na ukomeshe mashindano. Mungu chipusha fimbo yangu na ukomeshe mashindano. Mahali uliposema Mungu chipusha fimbo yangu na ukomeshe mashindano. Siku ya leo tutasoma kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 17 na mstari ule wa 5. Anasema, kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka. Kisha itakuwa mtu huyu nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka. Nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo juu yenu. Nitakomesha mashindano, nitakomesha manung'uniko ambayo wana wa Israeli wananinung'unikia. Anasema nami nitaichipusha fimbo yake. Nitaichipusha fimbo yake. Tunaruka tunaenda ule mstari wa 8. Anasema ilikuwa ni siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Haleluya. Fimbo yake ilikuwa imechipuka. Siku ya pili Musa alipoingia hema ya kukutania, akakuta kati ya zile fimbo zote zilizokuwa kavu zilizokuwa zimewekwa kwenye madhabahu zimechipuka. Imechipuka fimbo ya Haruni. Fimbo ya Haruni peke yake imechipuka, fimbo zingine hazijachipuka. Inaonyesha kwamba Haruni ndiye alikuwa amechaguliwa kwenye hiyo nafasi ya kusimama kama kuhani. Haruni ndiye alikuwa amepewa hiyo nafasi ya kusimama kama kiongozi kwa ajili ya wengine. Mbingu tayari zilikuwa zinamtambua Haruni, ndio maana fimbo yake ikachipuka. Fimbo yake ikatoa maua, fimbo yake ikatoa machipukizi, fimbo yake ikatoa malozi mabivu. Kwa nini? Kwa sababu ni ishara ya kuonyesha kwamba amechaguliwa. Fimbo kuchipuka ni ishara inayoonyesha Mungu amemchagua huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapomchagua mtu, ndani yake uzima huachiliwa. Uzima ndio unaosababisha vitu vichipuke. Uzima ndio unaosababisha vitu vichipuke. Ndio maana akasema zaeni mkaongezeke. Maana ni lazima kuna uzima upo utakaosababisha vitu vizalike. Kwa hiyo ule uzima ndio unaofanya ile neema ichipuke na kukutofautisha na watu wengine na kukutofautisha na wale wanaoshindana na wewe. Haleluya. Kwa anasema ile fimbo ya Haruni peke yake ikachipuka. Kuchipuka ishara yake ni kwamba Mungu amemchagua kuwa kiongozi. Kwa hiyo mashindano yanakoma kwa sababu kiongozi ametambulika. Fimbo ya Haruni peke yake imechipuka. Mimi sijui unafanya kazi mahali gani. Sijui Mungu ameweka wito wako wa namna gani. Sijajua Mungu amekuita katika nafasi gani. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, mahali popote ambapo pana mashindano, asubuhi ya leo mwambie Mungu, chipusha fimbo yangu. Ikachipuke, ikatoe maua, ikatoe milozi, ikatambulike ya kwamba wewe Mungu ndio ambaye umenichagua. Wewe Mungu ndio ambaye umeniita. Wewe Mungu ndio ambaye umeniweka kwenye hii nafasi. Wewe Mungu ndio ambaye umeniita katika hii biashara. Fimbo yangu ichipuke. Nami asubuhi ya leo ni maombi yangu kwamba Mungu achipushe fimbo yako. Ishara ya wewe kwamba Mungu amekutenga, ishara ya wewe kwamba Mungu amekuita kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo karama na kipawa, basi fimbo yako ichipuke. Neema iliyo ndani yako idhihirike. Neema iliyo ndani yako ichipuke. Haleluya. Ishara ya fimbo ya Haruni kuchipuka, maana yake amechaguliwa na Mungu. Kwa nini tunamwambia Mungu achipushe fimbo zetu? Asubuhi ya leo, kwa nini tunaenda kumwambia Mungu chipusha fimbo zetu? Maana yake iwe ishara ya kuonyesha kwamba umechaguliwa na Mungu. Kwenye hiyo nafasi haujajiweka, bali yupo Mungu ambaye amekuchagua. Mungu ambaye haonekani, ila udhihirisho wake unaonekana, kwa sababu atakomesha mashindano, atakomesha manung'uniko, atakomesha sauti zote, atanyamazisha vita vyote. Ishara ya kuonyesha ya kwamba we Mungu amekuchagua. Mungu achipushe fimbo yako.
Ishara ya kuonyesha Mungu amekuita katika hiyo nafasi, iwe kwenye biashara, iwe kuwa mwanasiasa, iwe ni mkulima, iwe ni mtu ofisini, iwe ni kwenye wito, ni Mungu kuichipusha fimbo yako. Inaonyesha kwamba mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Na kama mbingu zimefunguka kwa ajili yako, mvua ya baraka imenyesha kwenye maisha yako. Na mvua inaponyesha kwenye maisha yako, lazima ile mbegu iliyo ndani yako itachipuka. Haijalishi kulikuwa kunaonekana kuna ukame, haijalishi kulikuwa kunaonekana kuna jangwa, haijalishi kulikuwa kunaonekana haiwezekani, jua kali, lakini yupo Mungu anyeshaye mvua kudhihirisha kwamba huyu mtu amechaguliwa na atachipuka tu. Hapo hapo ulipo Mungu atakuchipua. Upasi kukata tamaa na kusema haiwezekani, nimechoka kwenye biashara. Mungu atakuchipua. Upasi kuvunjika moyo kwa ajili ya wito na karama ulionayo. Hapo hapo ulipomwamini Mungu, Mungu atakuchipusha. Katikati ya hao wanaosema haiwezekani, katikati ya hao wanaoshindana na wewe, ya kwamba wewe hujaitwa, ya kwamba wewe huwezi, ya kwamba wewe hufai, Mungu atakomesha mashindano kwa kufungua mbingu na kunyesha mvua itakayochipusha neema iliyo ndani yako. Mwambie Mungu, chipusha fimbo yangu na ukomeshe mashindano. Chipusha fimbo yangu na ukomeshe mashindano. Biblia inasema siku ya pili, yani ni ndani ya masaa tu, ndani ya masaa kadhaa, fimbo iliyokuwa kavu imechipuka, imetoa maua, imetoa milozi mibivu. Siku tu, ndani ya masaa, fimbo ya Haruni imechipuka. Anasema ninakomesha manung'uniko. Kuna watu wanakuangalia wanaitamani hiyo nafasi, japokuwa wewe unaona umechoka. Kuna watu wanatamani hata wangefanya hivyo ambavyo wewe unafanya, lakini hawawezi, wameishia tu kunung'unika na kufanya vita na wewe. Tambua kwamba Mungu amekuchagua kwenye hiyo hiyo nafasi. Ni kumwambia Mungu, chipusha na ukomeshe mashindano, chipusha na ukomeshe manung'uniko. Mbingu ikukuthibitisha katika nafasi hiyo, hata kama dunia haijatambua bado, Mungu atajifunua tu na dunia itatambua. Mbingu yaweza kukuchagua hata kama watu ambao wamekuzunguka hawajaona, hawaoni vidhibiti, hawaoni chochote, hawaoni ishara yoyote, lakini mbingu yaweza kukuchagua kwenye hiyo nafasi ukawekwa, kwenye hiyo ofisi ukakalishwa, watu wakakuangalia kwa macho, lakini hawajui ndani yako mbingu ina nini na wewe, mbingu imewekeza nini ndani yako. Ndio maana kama mwana wa Mungu mwenye mbegu ya kimungu hupaswi kukata tamaa. Hao wanaoshindana na wewe uwe na uhakika hawajachaguliwa, ndio maana wanaleta vita na wewe. Hawajachaguliwa, fimbo zao ni kavu, fimbo zao haziwezi kuchipuka. Ni wewe ndiye Mungu amekuchagua, ni wewe Mungu ndio amekupaka mafuta kwenye huo mradi, ni wewe Mungu ndio amekupaka mafuta kwenye hiyo ofisi, wewe Mungu ndio amekupaka mafuta kwenye hiyo biashara, wewe Mungu ndio amekupaka mafuta kwenye huo mtaa, wewe Mungu ndio amekuthibitisha kwenye hiyo karama, wewe Mungu ndio amekuchagua. Kwa hiyo tambua ya kwamba lazima mashindano yapo, na upo wakati Mungu atachipusha fimbo yako na kukomesha mashindano na kukomesha manung'uniko. Lazima mashindano yawepo ili mshindi atokee. Lazima mashindano yawepo ili mshindi atokee. Walikuwa wananung'unika, kila mmoja anaitafuta nafasi, lakini Mungu anamwambia Musa, chukua fimbo zao zote katika kila nyumba kwenye makabila 12, weka katika hema. Ile itakayochipuka ndio ishara ya kwamba nimechagua, ndio ishara ya kwamba huyu mtu nimemtenga, ndio ishara ya kwamba huyu mtu nitakayemtumia. Kwa vita unayo kwa sababu Mungu amekutenga katika ulimwengu wa roho. Mungu amekwisha kukuchagua katika ulimwengu wa roho. Hata kama huyaoni matokeo makubwa, lakini mbingu imekuchagua, mbingu inakutambua. Mbingu inatambua ya kwamba wewe umechaguliwa.
Kwa hiyo unapaswa kumwambia Mungu, komesha kila mashindano yanayojiinua dhidi yangu kupitia hii nafasi. Komesha kila mashindano yanayojiinua kupitia hii ofisi, kupitia hii biashara, kupitia hii kazi ya mikono yangu. Haleluya! Mungu alikuumba wewe uwe mshindi kila eneo. Mungu alikuchagua ili ushinde kila eneo. Haijalishi vita gani itainuka dhidi yako. Haijalishi vita gani itaonekana machoni pako kwamba ni kubwa, lakini Mungu amekuumba, amekuchagua na akaweka uwezo wa kushinda katikati ya hiyo vita. Kwenye hiyo karama ulionayo, Mungu ameweka ushindi ndani yako. Haijalishi ni changamoto gani utapitia, haijalishi ni vita gani utapitia, lakini ushindi ni sehemu yako. Ushindi ni sehemu yako. Wakati ni sasa wa kumwambia Mungu, chipusha fimbo yangu. Wakati ni sasa wa kumwambia Mungu, chipusha fimbo yangu, nione madhihiriko, nione udhihirisho, nione utendaji, nione madhihiriko kwenye hii kazi, nione madhihiriko kwenye hii biashara, nione madhihiriko kwenye hii karama, nione madhihiriko kwenye huu wito ambao umenipa. Chipusha fimbo yangu. Yeye atachipusha fimbo yako, kwa sababu yeye ni Mungu wa majira. Atachipusha fimbo yako. Utayari wako unahitajika. Mungu yuko tayari kutenda na kuthibitisha kwamba wewe amekuchagua na kuonyesha kwamba wewe amekutenga. Hujajiita, hujajichagua, umechaguliwa. Nataka utambue kitu kimoja. Yeyote aliyechaguliwa na Mungu huwa amebeba matokeo ya kimungu. Yeyote aliyechaguliwa na Mungu, yeyote aliyetengwa na Mungu amebeba matokeo ya kimungu. Haleluya! Na matokeo ya kimungu ni nini? Ni matunda yaliyo na uzima, ni matunda yenye faida, ni matunda yenye uzima, yenye faida hata kwa wengine. Haleluya! Ni matunda ya uzima. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuchagua asili yake ni uzima, aliyekuita asili yake ni uzima, aliyekuthibitisha asili yake ni uzima, aliyekutenga asili yake ni uzima. Kwa hiyo matokeo yatakuwa ni matunda yaliyo na uzima, yaletayo faida hata kwa wengine. Nafasi ambayo Mungu amekuweka ina matokeo yenye uzima, ina matokeo yenye matunda ambayo yataleta faida na kwa wengine. Haleluya! Uzima wa Mungu mthibitisha mtu pale anapozaa matunda. Matunda yake huwa yamebeba matokeo. Matunda yake huwa yanaleta faida hata kwa wengine. Wewe umechaguliwa na Mungu. Anasema fimbo nitakayoichagua, fimbo itakayo mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itatoa maua. Mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itakuwa ni ya utofauti na fimbo zingine. Fimbo nyingi, lakini ya kwako ni ya tofauti. Wewe ni wa tofauti katika nafasi ambayo Mungu amekuita. Matokeo hukomesha mashindano. Matokeo hukomesha mashindano. Mwambie Mungu, matokeo yangu yakakomeshe mashindano. Matokeo yakomeshe mashindano. Kuna watu mpaka waone matokeo kwenye maisha yako ndio wanaanza kuamini, ah, ni kweli. Mungu akomeshe mashindano kwa kuleta matokeo ya kile alichokiweka ndani yako, kwa kuchipusha ile fimbo, Kwa kuchipusha ile neema, kwa kuchipusha kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, kwa kuchipusha ule ujuzi ukadhihirika, kwa kuchipusha ile nguvu ambayo ameiweka ndani yako, ule uwezo ambao umeweka ndani yako wa kufanya mambo makubwa, wa kubuni vitu vikubwa. Wewe ni mbunifu, wewe ni mgunduzi. Usitamani kuwa mtu wa kawaida, usitamani kukaa kikawaida. Wewe ni ile fimbo inayotakiwa ichipuke na itoe maua na itoe milozi mibivu. Wewe ni ile fimbo inayotakiwa ilete matunda yatakayonufaisha wengine. Wewe ni ile fimbo. Haleluya! Matokeo hukomesha manung'uniko. Matokeo yanakomesha manung'uniko. Wewe unayahitaji matokeo, sio maneno matupu. Maneno matupu hautaeleweka. Maneno matupu watu wataendelea kukudharau. Wewe unahitaji matokeo kwenye hiyo nafasi. Wewe unahitaji matokeo kwenye huo mtaa ulionao. Wewe unahitaji matokeo kwenye biashara, katikati ya wafanyabiashara wenzio. Unahitaji matokeo. Unahitaji matokeo kwenye hiyo karama. Unahitaji matokeo kwenye huo wito ulionao. Unahitaji matokeo kwenye hiyo ofisi yako ambayo Mungu amekuweka. Unahitaji matokeo, sio maneno. Matokeo yatakutofautisha. Matokeo yataleta heshima. Matokeo yataleta uthamani wako, au yataonyesha uthamani ulionao. Matokeo yatafanya watu wakuheshimu. Matokeo yatafanya watu watambue ya kwamba wewe umechaguliwa, wewe umetengwa, mbingu zinakutambua na unalindwa na nguvu ya Mungu. Haleluya! Matokeo ya uzima, matokeo ya yale matunda yaliyo na uzima yaletayo faida kwa watu hunyamazisha sauti zote ambazo zipo kinyume na wewe. Matokeo yatanyamazisha sauti. Ndio maana hupaswi kulia. Unapaswa kumwambia Mungu, chipusha fimbo yangu. Unapaswa kunyenyekea kwa Mungu wa rehema na kumwambia Mungu wa huruma, nihurumie, chipusha fimbo yangu, niyaone matokeo, watu waone matokeo. Mungu alijua vita itakoma, mashindano yatakoma pale fimbo ya mtu mmoja itakapochipuka. Alitambua mashindano yatakoma. Wale watu walikuwa wanasema mimi naweza, mimi nafasi inanifaa, hii nafasi mimi ndo naiweza, mimi ndo nina uzoefu na nafasi kama hiyo. Alijua fimbo itakapochipuka itakomesha mashindano. Ndio akasema yule mtu ambaye nimemchagua, fimbo yake itachipuka. Na uone jinsi Mungu alivyokuwa ni wa ajabu, jinsi Mungu anavyotenda kwa ajabu. Mungu wa ishara, ajabu na miujiza, wala hakutumia miezi, wala hakutumia siku, si wiki ngapi, ni masaa tu. Ndani ya masaa kadhaa, anasema baada ya siku ya pili fimbo imechipuka. Wala hahitaji kutumia miaka ili kuchipusha hiyo fimbo, hata kama ni kavu kiasi gani. Hata kama unaonekana umeshindikana, kwa Mungu ni ndani ya sekunde moja yeye aweza kubadilisha matokeo. Akibadilisha matokeo kwako, na wewe utaleta matokeo kwa wengine. Akibadilisha matokeo kwako, na wewe utaleta matokeo mazuri kwa wengine. Akikuinua wewe, na wewe utawainua wengine. Akikubariki wewe, na wewe utakuwa baraka kwa wengine. Kwa sababu matunda yatakayotoka ndani yako yataleta faida na kwa watu wengine. Hayatakunufaisha wewe, bali yatakuwa faida kwa watu wengine, kwa watoto wa Mungu. Haleluya. Mungu akomeshe mashindano. Mungu achipushe fimbo yako na akomeshe mashindano. Mungu achipushe fimbo yako na akomeshe mashindano.
Haleluya. Kuna mahali Mungu anahitaji afanye hukumu, mahali ambapo watu wanaona we haufai, kumbe Mungu amekuweka hapo unafaa, na amekuweka kwa sababu maalum. Amekuweka kwa sababu maalum. Labda awe hajakuweka yeye, lakini kama amekuweka yeye Mungu, maana yake kuna sababu iliyomfanya Mungu aruhusu uwe hapo. Kwa kama ameruhusu uwepo hapo, matokeo lazima yawepo. Leo nataka nikuombee na nataka umwambie Mungu kwamba ninaomba matokeo katika hii nafasi ambayo umeniweka. Ninaomba kuona matokeo. Ninaomba matunda yazaliwe, matunda yazalike, matunda, matokeo ya kuonyesha kwamba umenichagua, matokeo ya kuonyesha kwamba umenithibitisha kwenye hii nafasi, matokeo ya kwamba umenichagua, umeniweka, niyaone matunda, niyaone matunda yakizaliwa kwenye hii ofisi, kwenye hii kampuni, kwenye huu mradi, kwenye hii taasisi, kwenye hii biashara, niyaone matokeo, niyaone matokeo. Na Mungu ataleta matokeo, na Mungu atafunua matokeo, na Mungu atadhihirisha. Kurabashanda, kurabashanda rabasaya, rakatarebaseketerebasaya, randerereboshekendararabasia, tarabakurabayanderebasaya. Oh, Mungu alete matokeo kwenye maisha yako. Mungu alete matokeo kwenye nafasi ambayo amekuweka. Kurabashararabosata. Mungu alete matokeo yatakayokomesha mashindano kwenye maisha yako. Mungu alete matokeo yatakayokomesha manunguniko kwenye nafasi ulionayo. Mungu alete matokeo yatakayokomesha mashindano. Mungu alete matokeo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Umepambana kwa muda mrefu kwa nguvu zako, mwachie Mungu alete matokeo. Mwachie Mungu ajifunue mwenyewe. Mwachie Mungu ajidhihirishe mwenyewe. Hakuna awezaye kukusaidia. Huna nguvu za kujisaidia. Maneno yako hayatoshi. Unamhitaji Mungu atakayethibitisha ya kwamba yeye ndio amekuchagua. Unamhitaji Mungu atakayethibitisha ya kwamba yeye ndio amekutenga. Yeye ndio amekuweka kwenye hiyo nafasi. Yeye ndio amekuweka kwenye hiyo ofisi. Unamhitaji Mungu peke yake. Haruni asingeweza peke yake. Hata Musa asingeweza peke yake kwa maneno. Bado ingeshindikana, kungeendelea kuwa na mashindano. Na kwa Mungu hakulitambua hilo, ndio maana akamwambia Musa, kusanya fimbo zote ndani ya makabila 12 na ukaziweke katika hema, na yule mtu nitakayemchagua fimbo yake itakuwa imechipuka. Yule nitakayemchagua mimi, sio utakayemchagua wewe. Yule nitakayemchagua mimi Mungu, yule niliyemchagua mimi ndiye anayefaa. Yule ninayemchagua mimi ndiye fimbo yake itachipuka, matunda yatazalika kutoka kwake. Yule ndiye nimemtakasa, yule ndiye ambaye nimemtenga. Mwambie Mungu, ninakuhitaji, ujidhihirishe kwangu na ulete matokeo ya kuonyesha kwamba umenichagua, ya kuonyesha kwamba umeniita, ya kuonyesha kwamba umeniweka kwenye nafasi, ya kuonyesha kwamba karama nilionayo ni wewe umeniwekea Bwana, sio mwanadamu. Ni wewe ndio ambaye umenipa wito nilionao, sio kwamba nimejiita, ni wewe umeniita. Mwambie Mungu inuka, mwambie Mungu dhihirika, mwambie Mungu dhihirika, jifunue kwangu, jifunue kwangu, jifunue kwangu, nipe matokeo na ukomeshe mashindano, nipe matokeo na ukomeshe mashindano, nipe matokeo na ukomeshe mashindano. Komesha mashindano yanayoendelea kwenye ndoa yangu. Komesha mashindano yanayoendelea kwenye biashara. Komesha mashindano yanayoendelea kwenye ofisi yangu. Komesha mashindano yanayoendelea kwenye ofisi yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu. Komesha mashindano, e Bwana. Mwambie Mungu, komesha mashindano kwenye wito ulionipa, komesha mashindano kwa kunipa matokeo mazuri, kwa kunipa matokeo ya wazi, kwa kunipa matokeo ya wazi. Mungu akupe matokeo ya wazi. Mungu afunue matokeo ya wazi yatakayotambulisha ya kwamba umechaguliwa na Mungu, yatakayoonyesha ya kwamba ni Mungu amekuchagua, yatakayoonyesha ya kwamba ni mbingu zimekutenga, yatakayoonyesha ya kwamba mbingu zimekuthibitisha ya kwamba wewe ndiye uliyechaguliwa. Korabashakarabababa. Mungu adhihirike kwako, Mungu aonekane kwako. Kosharatabayata etabaitaba korataramashandarabasaya. Mungu akuthibitishe, Mungu akuthibitishe, Mungu akuthibitishe, Mungu akuthibitishe, Mungu akuthibitishe na atoe ishara. Ninakuombea Mungu aachilie ishara, ishara kwako, ishara kwenye maisha yako, ishara kwenye ofisi yako. Mungu aachilie ishara itakayoonyesha kwamba wewe umechaguliwa. Ishara, ishara. Ninakuombea ishara ionekane kama ambavyo ishara ilionekana kwenye fimbo ya Haruni. Ishara ikaonekane kwako, ishara ikadhibitike kwako, ishara ikawe wazi kwenye maisha yako, ishara ikawe wazi hapo kwenye biashara yako, ishara ikawe wazi hapo kwenye ofisi yako, ya kwamba wewe umechaguliwa na Mungu, wewe umewekwa hapo na Mungu, wewe umepelekwa hapo na Mungu. Ishara itakayofanya watu watambue umewekwa hapo na Mungu, na hiyo ishara ni kuzaa sana, na hiyo ishara ni kustawi sana, na hiyo ishara ni kuongezeka sana, na hiyo ishara ni kuzidi sana. Karabashakataribasaya rende koria bashererebosa takurabayatata etarabasiata renda rabasiki teramayanda. Ishara itakayoonyesha kwamba Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa. Mungu akupe uzao, yawezekana umelia kwa muda mrefu. Mungu akupe uzao, yawezekana umechoka. Ishara itakayoonyesha kwamba Bwana amekuweka kwenye hiyo ndoa. Korabashanda rabasaya, matunda yakazalike, watoto wakazalike. Korabashanda rabasaya tarabakura tatatita eta saitata koranda rabasaya. Ishara ya kwamba Bwana amekupatia hiyo biashara, matunda yakaonekane, ustawi ukaonekane. Karadabashererebosi tarabasia tarakata kora mato tatamaya tataribasiata. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akufanye kuwa tofauti katikati yao. Mungu akufanye kuwa tofauti katikati yao. Ninakuombea Mungu aachilie ishara kwenye maisha yako. Kwenye hiyo ofisi uliyopo, Mungu aachilie ishara. Kwenye hiyo hilo eneo unaofanya biashara, Mungu aachilie ishara itakayoonyesha kwamba Bwana amekuweka hapo, ukaongezeke, ukazidi na kustawi sana katika jina la Yesu Kristo. Hautamaliza mwezi wa nne kinyonge. Mungu aachilie ishara ya kwamba Bwana amekuita kwenye huo wito, ya kwamba Bwana ameweka karama ndani yako. Mungu akaachilie ishara kama ambavyo fimbo ya Haruni ilichipuka katikati ya zile fimbo za wengine, basi ya kwako ikachipuke, ya kwako ikachipuke, ikatoe maua, ikatoe maua, ikatoe matunda. Watu watambue ya kwamba hakika Bwana amemuita huyu mtu, na vita vikakome katika maisha yako, vita vikakome kwenye wito wako, vita vikakome kwenye biashara yako, vita vikakomeshwe kama ambavyo Bwana akasema kwamba yule mtu nitakayemchagua fimbo yake itatoa maua, na hapo ndipo nitakomesha manunguniko, nitakomesha manunguniko, hakutakuwa na manunguniko tena. Mungu akitoa ishara, manunguniko yatakoma. Mungu akikupa ishara, vita zitakoma kwenye hiyo ofisi yako. Mungu akitoa ishara, mashindano yatakoma. Wale waliokuwa wanajilinganisha na wewe watatambua ya kwamba wewe sio wa kwao, wewe sio saizi yao, wewe ulingani na wao. Katika jina la Yesu Kristo, asubuhi yako ninaibariki, ninabariki biashara yako, ninabariki kazi yako unapoenda ofisini, ninakubariki katika jina la Yesu. Mungu wangu akukumbuke na kukupa ishara katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao ulikuwa una karama umekata tamaa, Mungu wangu akukumbuke na kuchipusha karama iliyo ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana ulididimizwa mahali, waliona kwamba haufai, lakini Mungu akachipushe. Ndiyo maombi yangu, Mungu aichipushe hiyo karama, Mungu aichipushe hiyo karama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikawe juu yako, mbingu zikaongee siku ya leo kwa ajili yako. Mbingu zikawe wazi siku ya leo kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Mbingu zikawe wazi kwa ajili yako na kukupatia matokeo na kukupa matokeo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili pia, ikadhibitike ya kwamba wewe ni wa utofauti katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Ukatembee katika neema na huruma za Bwana zikaendelee kuongea kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, amen. Mungu unakubariki. Na mimi nimebarikiwa na maombi haya, na naamini utaendelea kuomba, utaendelea kumwambia Mungu achipushe fimbo yako, nami nitaendelea kukuombea. Unahitaji msaada zaidi, unahitaji ushauri juu ya karama na kipawa, basi namba ziko hapo chini, waweze kutuma ujumbe na nitaupata moja kwa moja. Unahitaji nikuombee kwa namna yote ile, namba ziko hapo chini. Uelewi karama yako ni nini, unatamani kujua Mungu amekuita kama nani, namba ziko hapo chini. Lakini pia nakukaribisha katika madhabahu ya Mount Sinai Deliverance Ministry inayopatikana Mbezi Beach Bondeni. Karibu sana katika ibada zetu zinazoendelea siku ya Jumatano kuanzia saa 10 ni shule ya Ufunuo, School of Revelation. Karibu sana katika shule ya Ufunuo. Karibu sana siku ya Ijumaa. Ni siku ya kurudishiwa haki yako ya kutawala. Wewe ni mtawala, uliumbwa ili utawale, hukuumbwa ili utawaliwe, bali utawale. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 ni ibada ya ukombozi na kukaribisha sana, lakini unahitaji kuonana na mimi, namba ziko hapo chini, au karibu siku ya Ijumaa katika madhabahu Mount Sinai Deliverance Ministry utakutana na mimi. Lakini pia nakukaribisha siku ya Jumapili, karibu sana katika ibada yenye nguvu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Unatamani Roho wa Mungu aseme juu ya maisha yako, afunue maisha yako, kile kinachokutesa, kile kinachokuumiza. Karibu siku ya Jumapili, Roho wa Mungu atasema na wewe na utatembea katika ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki sana. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa APOSTLE LUCIANA, the Voice of Solution. Tukutane siku ya kesho. Salem, ninakupenda.